Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya ndiyo wenye jukumu la kusambaza maji kwenye makazi ya watu kwa utaratibu unaotambulika kisheria. Moja ya changamoto ambayo hivi sasa inalalamikiwa na uongozi wa mamlaka hiyo ya maji ni baadhi ya watu kujiunganishia maji kinyume na utaratibu ili kukwepa malipo ya ankara ya maji.
Matukio kama haya yanasababisha hasara kubwa sana kwa mamlaka, kwa sababu sisi ili tuweze kuendesha mamlaka tunategemea mapato yetu ya ndani ambayo ni makusanyo kutoka kwenye mauzo ya maji pamoja na makusanyo kutoka kwenye uondoaji wa maji taka kwa mijini.
Katika operesheni maalum ya kukabiliana na kadhia hiyo, tayari mamlaka hiyo imebaini watu kadhaa ambao wamejiunganishia maji hayo, akiwemo mfanyabiashara wa baa ambaye ni raia wa Kichina.
Ikabidi tukamate na kutoa taarifa kwa viongozi ambao, lakini kwa bahati mbaya mhusika tumemkosa, lakini mamlaka bado tunamfuatilia, tunahakikisha tunamkamata, tunamweka chini ya sheria.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya wana mtazamo gani juu ya tabia ya baadhi ya watu kujiunganishia maji?
Maana yake tayari anaikosesha serikali mapato na serikali ikishakosa mapato itashindwa kabisa kutuhudumia sisi wananchi.
Kwa mfano mtu kama huyu ambaye anakuwa anaiba maji, kikweli maji yakiwa yamekatika sehemu nyingine, tunaanza kulalamikia serikali, ili hali sisi wananchi ndio tunaleta hayo matatizo.
Ili kukomesha tabia hiyo, MbeyaUWSA imewaomba wananchi kuonyesha ushirikiano kwenye operesheni maalum inayofanywa na mamlaka hiyo ili kuwafichua wahalifu.